Salamu wapendwa, I hope mko poa na mnaendelea salama na funga yenu. Karibu jikoni tuandae hii passion velvet juice ambayo ni tamu sana na ni rahisi kuandaa. Unaweza ukaitumia leo na hata kesho wakati wa Idi. Utahitaji kuwa na passion kama hivyo unavyoona, condensed milk, maji ya baridi, maziwa ya unga, ila pia sukari kiasi. Utasafisha passion zako vizuri. Baada ya hapo utazikata na kutoa ile nyama ya ndani kama ninavyofanya hapo katika video. Utakapopata kitu kama hichi, utakwenda ku blend katika blender yako. Utaweka yale matunda yako kama hivyo, kisha utaongeza sukari vijiko 3 na maji kikombe kimoja kama na nusu hivi. Passion nilipata kikombe kimoja. Baada ya hapo utaongeza sukari vijiko 3, kisha utakwenda kublend. Kwa hiyo maji kikombe kimoja na nusu ya baridi, passion kikombe kimoja, sukari vijiko 3. Utakapo blend vizuri utakwenda kuchuja kama unavyoona hapo na kutoa makapi yake. Baada ya hapo utarudisha juisi yako ya passion katika blender kama ninavyofanya hapo katika video. Kisha utakwenda kuongeza ile condensed milk ambayo ni robo tatu ya measuring cups, na baada ya hapo utakwenda kuweka maziwa ya unga vijiko 3 tablespoon hizi. Baada ya hapo utakwenda ku blend mchanganyiko wako vizuri ili tupate sasa hiyo passion velvet juice. Mpendwa, hii juice ni tamu sana. Ukimaliza unaweza ukaiweka katika fridge au ukachukua ice kama mimi nilivyofanya na ukamimina juice yako na kuchanganya vizuri kabisa na ikawa iko tayari kwa ajili ya matumizi. Ninakushauri kama unaweka ice, acha kwa kama dakika 5 hivi hadi 10. Baada ya hapo changanya tena ndo uwape watu watumie. Mpendwa, hii juice ni tamu sana na ni nzuri mno. Mnaweza mkatumia wakati wa iftari au hata kesho baada ya chakula cha mchana na mkaenjoy, mkafurahia. Nina imani utakwenda kujaribu na hautojutia. Tunamwomba Mwenyezi Mungu kama tulivyojaliwa Ramadhani hii atuwezeshe tuweze kuona Ramadhani ijayo insha Allah. Hadi wakati mwingine, ninawapenda sana. Shukran.